Ndugu mgeni rasmi, shule ya elimu ya awali na msingi Rofati ni shule ya serikali. Ilianzishwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 1980 na kusajiliwa kwa namba elimu msingi yani EM 15524 ikiwa na mwalimu mmoja na wanafunzi 65. Idadi ya wanafunzi imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka na kufikia wanafunzi 602 mwaka 2024, wavulana 306 na wasichana 296. Wanafunzi 184, wavulana 96 na wasichana 88 wanasomea katika shule shikizi ya Toroma. Shule ina jumla ya walimu 9 ambapo walimu 8 yani wanawake watatu na wanaume watano ni wa kuajiriwa na mwalimu mmoja ambaye ni wa jinsia ya kike ni wa kujitolea. Shule yetu haina vifaa vya tehama hususan kompyuta na printer, hali inayopunguza ufanisi katika maandalizi ya ufundishaji na ujifunzaji na utunzaji wa taarifa mbalimbali za shule unaoendana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. 2, shule yetu inakabiliwa na upungufu wa vyumba viwili vya madarasa, nyumba 7 za walimu. Pia kuna uchakavu wa vyumba vya madarasa, vyoo vya wanafunzi na mifumo ya kuvunia maji ya mvua. Hali hii inaathiri ufanisi wa ufundishaji na ujifunzaji shuleni. 4, shule shikizi ya Toroma yenye wanafunzi 184, wavulana 96 na wasichana 88 wa elimu ya awali hadi darasa la 6 wanafundishwa na walimu wa kujitolea wasio na taaluma ya ualimu, hali inayoathiri utekelezaji wa mtaala kwa kuwa hawana sifa ya kuhudhuria mafunzo mbalimbali yanayohusu mabadiliko katika ufundishaji na ujifunzaji. Tunapenda kukushukuru na kukutakia afya njema wewe na familia yako na watu wote waliofika katika hafla hii ya leo. Mungu awabariki na karibuni tena kwa wakati mwingine.
Hakuna jambo la muhimu na urithi pekee uliobaki ndani ya taifa letu zaidi ya elimu. Na ninawashukuru sana watoto wangu wakati wanaimba ngonjera, lakini na wakati darasa la 7 wanaimba ile kwaya yao hapa. Wamesisitiza na wao wakasema, pamoja na safari hii kuwa ndefu, pamoja na milima na mabonde, kwa kukatishwa tamaa kwamba acheni shule, usiende, nenda katafute vibarua ufanye na mengine, lakini wao waliamua kusimama. Wameamua kusimama kwa sababu moja, ni washukuru wazazi ambao watoto wenu wamehitimu leo, mliweza kuwatia moyo, mmeweza kuwasukuma waweze kufika shuleni, mkiwa mnajua nini maana ya elimu. Utoro, ndugu zangu wazazi, sisi ndio wenye wajibu wa kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shule. Lakini mtoto huyo leo, malezi yetu tumeamua kufanya malezi, mtoto wangu mimi Kunti, tumeamua kumfanya huyu mtoto ni wa kwangu peke yangu. Leo mtaona watoto 12 wameshindwa kuhitimu elimu yao ya msingi kwa sababu ya utoro. Jamii mpo, hamjawahi kushughulika na chochote, na tunafahamiana ni watoto wa wazazi wa kina nani. Lakini hakuna miongoni mwetu ambaye alithubutu kumfuata mzazi mwenzake akamwambia hapana, huyu mtoto ni wa kwetu sote, ni lazima aende shule. Mtoto akiwa tumboni, huyo ni mtoto wako wewe. Lakini mtoto akitoka nje, ukishamzaa, huyo mtoto si wa kwako, ni mtoto wa serikali, ambao serikali ni pamoja na sisi sote tulioko hapa. Kwa kwenye swala la malezi lazima tushirikiane kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu, lakini elimu itakayokuja kuwasaidia wao wenyewe, jamii inayowazunguka na taifa letu kwa ujumla. Hawa watoto wakati wanaimba mmewasikia wamesema, na wakati wanaimba ngonjera wadogo zao kwamba wao ndio madaktari. Bila madaktari, bila elimu hakuna daktari, bila elimu hakuna mwalimu, bila elimu hakuna mbunge, bila elimu hakuna diwani, bila elimu hakuna mwenyekiti wa kijiji wala wa kitongoji wala mjumbe wala nani, hayupo. Leo elimu ndio imeshika kila kitu. Risala ya watoto imesema changamoto, kuna upungufu wa vyumba viwili vya madarasa, lakini kuna upungufu wa madawati 80, kuna upungufu wa vifaa kwenye chumba maalum cha wasichana, lakini kuna hawana vifaa vya michezo, na tatu, kuna upungufu wa matundu ya vyoo. Nitazichukua, lakini pia na diwani yuko hapa na tunaamini, nadhani wiki ijayo tunaingia kwenye baraza.
Kwa hiyo zile ambazo zinahusu baraza letu tutaomba uzifikishe Mheshimiwa Diwani. Lakini pili, na mimi kama mbunge ambaye ninaingia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi nitazifikisha kwa Waziri wa TAMISEMI ambaye ndio mwenye dhamana na swala zima ya shule zetu na haya mahitaji yote, ili aweze tumfikishie na yeye ili ajue wana Rofati. Kuna wana Rofati na wanafunzi wako pale na walimu wako pale na wanakabiliwa na hizi changamoto. Mimi leo nitakachokifanya kwenye hizi changamoto, nitawakabidhi printer kwa ajili ya kuprinti mitihani ya watoto wetu, na wazazi mwachane na biashara ya kuchangishwa tena michango kwa ajili ya mitihani. Sawa sawa, eh? Walimu wetu tayari wana tablet. Kwa hiyo tukiwapatia na printer itawasaidia sana kwenye swala la kuchapa mitihani, lakini na kuiprinti hapa hapa shule. Kwa hiyo biashara ile 1000, 1000 sijui na 200 na mia ngapi, kuanzia leo mzazi sema mitihani bye. Watoto wetu watafanya mitihani yao bila mzazi tena kusumbuliwa. Lakini kwenye swala zima la michezo, watoto wangu ambao mmelisema, nitaomba nitawaachia mpira mmoja wa football, nitawaachia mpira mmoja wa netball na nitawaachia bibs kwa maana ya vile vifaa vya mazoezi vya kuchezea. Nitawaachieni hapa upande wa wanawake pamoja na upande wa wavulana. Mahafali oye! Darasa la saba safi!
Rasmi nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuwa hapa, lakini aliyetujalia mpaka sasa hivi hakuna aliyeanguka kwa joto wala baridi. Naomba niseme sasa, niwaombe ndugu zangu, elimu ya sasa kadri karne inavyokwenda inahitaji uelewa. Uelewa si uelewa tu wa mambo ya kawaida, uelewa wa kidijitali. Niwaombe sana watoto wetu tuwafundishe elimu ya kutosha. Kwa hiyo baada ya hapo, vijana hawa tumewaweka katika kambi. Kambi hii imewanoa vizuri kwa ajili ya kupambana na mtihani wetu mwezi wa 9. Mimi binafsi niwaombee Mwenyezi Mungu awavushe katika mtihani. Ndio maana kauli yangu ya mwanzo ni kwamba Mwenyezi Mungu awavushe, awape fahamu ili waweze kufanya mtihani vizuri.
Zawadi ulizozileta utazani ulikuwa unajua nilichokiandika kwenye risala. Mtu asiyejua anaweza akahisi labda nilikuambia changamoto ukaleta kulingana na risala, lakini mimi sikuambia chochote. Lakini cha kushangaza vile ulivyotupatia vyote viko kwenye risala. Kwa hiyo nikushukuru sana. Mungu akujalie na pale ulipopunguza Mungu aendelee kukubariki. Na huwa naiambia jamii, hususan ndugu zangu Masai wenye mifugo, huwa nawaambia hivi, kisima kisichochotwa maji, yale maji huwa yanaoza, yanaharibika. Hakuna tunda zuri kwenye maisha ya hapa duniani kama ukarimu. Huyu dada yangu ni mkarimu. Sisemi tu mimi sio mwanasiasa, mimi ni mtaalamu, ni mwalimu, sio mwanasiasa. Huyu aliyepo hapa ni mkarimu. Ninamuona hata kwenye grupu la walimu wakuu amekuwa akifanya mambo makubwa kwa shule nyingi, ukanda wa Usandawe, ukanda wa Ulangini, anafanya mambo makubwa. Tumpongeze kwa makofi tena. Ni ukarimu alionao. Ukarimu huu naomba tuambukize na sisi wenyeji. Kwa mfano mdogo, kuna siku nilifunga safari na watoto wa kambi mchaka mchaka asubuhi, tukaenda nyumba X kuomba mboga. Kuomba mboga kwamba watoto wanakula kambini ugali maharage, ugali maharage makande, tukaomba mboga nyumba fulani, tukaahidiwa, lakini mpaka ile mboga tujapewa. Kwa hiyo mimi nasema hayo kwamba tujifunze ukarimu. Hizi jezi zitatumika kwa lengo la michezo, na tunatarajia kwamba mwakani kwenye UMITASHUMTA tutatoa washiriki wengi ngazi ya wilaya kwenye swala la michezo, kwa sababu watoto hao wakivaa hizi sare hata ukiwa uwanjani hali ya kucheza inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tukuahidi kwamba mchezo itaongezeka na tutafanya vizuri kwenye mchezo kwenye UMITASHUMTA ya mwaka ujao. Lakini pia ni kuahidi kwamba printer hii uliyotupa, ambayo ninajua umetoa fedha nyingi, tutaitunza iendelee kuwa msaada kwenye kuprint document mbalimbali na mitihani hapa shuleni. Lakini sambamba na hilo, mipira hii uliyotupa tunakushukuru, na mwalimu wangu wa michezo ni mzuri na muamini ataisimamia itumike vizuri.
Na iibue vipaji vya watoto wetu ambao vilikuwa vimejificha kwa kukosa vifaa vya michezo. Kwa hiyo kwa vifaa hivi naamini vipaji vya watoto vitaibuka na watoto watafurahia sana shule. Haya uliyoyafanya yanaweza kupunguza pia utoro kwa kiwango kikubwa. Nikushukuru sana Mheshimiwa Kunti kwa haya uliyoyafanya, Mungu akubariki.